Kulikuwa na kijana mmoja aliejipambia maisha yake katika maasi, akipenda sana kusikiliza muziki, akiimba. Ni mmoja katika makundi ya vijana wahuni mtaani. Siku moja alikuwa ndani ameweka headphone akisikiliza muziki. Hebu tuone ilivyokuwa. Oh, karibu. Oh, Dad. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mwanangu?
Sijambo Dad, unasemaje?
Ah, mwanangu, naona dhuhuri imeingia, nenda msikitini, halafu ukanichukulie dawa za mafua na kichwa kinaniuma sana.
Hey, listen up Dad. I'm too busy. I can go take you medicine and I'm so tired so you can move up. Sina udhu. Ah, mshua naye huyu anaanza kuniletea usiku sasa hivi. Ngoja nimpigie mwanangu Tix. Hey, oi oi, ni aje? Ah, fulu mwanangu, wapi hiyo mzee Tix? Ah, leo dundo mwanangu. Ah, baridi chap chap kama dakika 5 hivi nakuwa nimeshafika hapo. Hakuna shida, ngoja nije basi. Aya, poa poa. Ah, ngoja nijiandae niende kwa makali Tix. Na nikibaki hapa maskani tutazingwana na mshua. Ah, hii njia na yenyewe na nyasi nyingi hii. Yaani kuna nyasi shazi mwanangu. Da. Oh, ah, aya. Ah, nyoka ameniuma jamani. Ah, kuna mtu aje nisaidie. Ah, nakufa jamani. Ah. Naota. Subhanallah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Oh, dhuhuri. Sala. Sala. Oh, karibu. Oh, Dad. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mwanangu?
Ah, sijambo. Karibu baba.
Ah, mwanangu, naona dhuhuri imeingia, nenda msikitini, halafu ukanichukulie dawa za mafua na kichwa kinaniuma sana.
Okay, nitakuletea. Ndio najiandaa niende msikitini baba. Leo utapenda kula nini baba mchana? Nikuandalie nije na chakula chako kabisa moja kwa moja. Au nitakuchukulia bajia, maana unapendaga sana bajia inshallah. Basi kijana hakurudi alipoenda masjid, na baada ya muda zikaja taarifa nyumbani.
Kijana wako amefariki. Alionekana akiwa na huzuni mwanzo wa ibada yake. Pengine alikuwa akiomba msamaha kwa Mola wake, na Allah ndiye anayejua.
Na kufikia hapo, ndugu msikilizaji, historia yetu ndio inaishia hapo. Hadithi hii ni ya kufikirika na imeandaliwa nami Muslim Dawah.